And we're here to preach peace, unity of purpose, and a community that where we come from, we have never seen the pain people are seeing today. The women are the sons and daughters of other women are being maimed by people well known by the state. I want to state here for the record that nobody has got a monopoly of goonism. If we destroy the institutions that protect all of us, there will be anarchy in this country. I want to pass a message of sobriety to the head of state where actually the buck stopped at. When you see police escorting goons to maim people in the accompaniment of police, it tells you that we are on our own. In Kisii, we have never experienced where a brother sheds the blood of another brother. In Kisii, it's a taboo. Today is a norm. I know about 20 young people were arrested at Keumbu. Immediately they were released an instruction from above. It will not stop because your liberty stops where mine starts. If you infringe on mine, I have reason to defend myself either by the state institutions that are given by government or ourselves. Because that's why we are seeing nobody cares about what happens in Kisii. It's because they want to intimidate us. They know we belong to one term and Fred Okengo Matiang'i in Kisii. They only know the best way they can do it is to this kind of cause fear and intimidation. We are not cow down. We shall never surrender. The thing is, destination is where we are going. And we are warning them. Tafadhali fanya heshima. If you really know that you want to lead people again, can you use your intellectual ability, not physique, that people long time, long away, long, long, long ago forgot about violence to cause leadership. We will defend the right to speak. It doesn't matter. Some of us, we have already done our course and we continue to live this country and this community in a place that they enjoy and are proud about.
Serikali yetu ya Kenya ambaye kazi yake, the primary cardinal responsibility of any government is to protect human life and property. Serikali imewaachilia wale vijana ambayo wanahusika, wale ambayo wanapanga hii maneno, wale financiers, hatujaona hatua ambayo inachukuliwa na serikali. Na hiyo ni kusema itafika kiwango ambayo wananchi watachukua sheria mikononi mwao, ambayo si kitendo ambayo ingetakikana ya kwamba tufike hapo. Kwa hivyo ni kitu ambayo tunalaani sisi ambaye tuko one term, tunasimamia amani, tunasema hata siasa yetu ambayo tutafanya katika hapa Gusii na Kenya kwa jumla, tutafanya siasa ya amani. Vincent Osiemo Mapinduzi akapoteza maisha yake, si kitendo mzuri. Tukitafuta uongozi, vile mimi na rafiki yangu hapa tuko timu moja na Mheshimiwa Magara, hata Mheshimiwa Nyonga ambaye hayuko hapa na wengine, tuko timu moja ya Jubilee. Sisi ni wafuasi wa candidate wetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Tuko one term, wengine wako two term. Kila mtu yuko na uhuru wa kukaa pahali ambaye anataka. Jameni, na ile tunaomba wale wenzetu ambayo wanahusika kwa haya hii chaos yote ambayo inafanyika Kisii, si hiyo peke yake. Kuna machafuko, kuna chaos mingi imefanyika. Kuna wakati ambaye MCA mmoja Mbande alipigwa na wale walituma wale kwenda kupiga Mbande wanajulikana. Mimi mwenyewe kuna wakati nimeenda kanisa kule Kenyanya, wakati nimetoka kanisa hivi ya SDA nimevamiwa na vijana majambazi karibu 100, wakavunja gari vioo, nikaokolewa ni mmoja wetu. Kama hakufyatua risasi juu, mimi leo ningekuwa marehemu. Haya yote yanafanyika na mtu mmoja wawili ambaye wanafikiria ya kwamba tutahifadhi ile viti ambayo tuko nayo wananchi walipatia sisi kwa kuleta fujo. Mimi ningetaka kuuliza ya kwamba tuweke amani, na hata wale ambayo wanahusika kwa hii kitendo ngine ya aibu ambayo tumeona.
I'm condemning the incident ya huyu jamaa ambao aliuawa huku, Bwana Mapinduzi. It's unfortunate. I've got two things to say about this. Kwanza, vijana msitumike vibaya, msitumike vibaya kulipwa pesa, kulipwa shilingi 200, 500, 1,000, 5,000. Maisha yako ni muhimu kuliko hizo pesa, na hiyo sio siasa. Na constitution yetu ya Kenya inasema You've got a right ya kuwania kiti, you've got a right to campaign anywhere you want in Kenya. Sasa kwa nini uanze kutupa mawe, kuumiza watu? Kitu cha pili, sisi kama Wakisii, watu wa Nyaribari Chache, yamefanyika, tuachie serikali wafanye investigation. Sasa kitu cha muhimu ni kuwa pamoja, tuwe na unity kama Wakisii, tusije tukachukua sheria kwa mikononi mwetu, lakini tuache serikali ifanye kazi yake, na sisi kama Wakisii tulete amani, tuwe watu wa amani kama kawaida, tuko watu wa amani.
Na viongozi vyote wote wa mapadri wa parokia zote, nataka kuwashukuruni nyote kwa sherehe hii ni ya jimbo. Kwa hivyo mapadri wangu, our brothers would feel supported if we all came. And it is not that you didn't know that. Hatuwezi kuendelea hivyo. Vika fanya kazi. Lazima tu umoja wetu usipunguke wakati bukibukia ndiga ukana bamura baria tari ng'a nekia ekiomesa gose ekia Nyangeri, buna Nyangeri agontebia ng'a ekwaya yaye ne kobatomande rero unyia abanto aba goteba intwe toe egento ekemo tong'use amo. Nari kare ekero twagachire iga iga baga nchiare gotoka abanto obosokia abakristo babanchete mono, lakini nonye ere igo gaki.
Tusimame wote.
Misa imekwisha, enendeni na amani. Monyoka se Maria, naende bibe binge bionsi